Wananchi unawajua au unawasikia na wana timu yao inaitwa timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans Yanga Sports Club ambayo ina mshambuliaji anafahamika kama Juma Balinya, raia kutokea pale pande za Uganda na mfungaji bora wa ligi ya Uganda kwa msimu uliomalizika, nazungumzia 2018 2019. Sasa hivi anavalia uzi wa manjano na ile rangi ya kijani. Anasema hivi kwamba bado hajaanza kazi rasmi, ila ataianza dhidi ya Township Rollers siku ambayo atakuwa akicheza pale kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Naizungumzia weekend hii hapa. Karibu sana, jiunge na sisi kwa ku subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi ama information hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha, basi utapatiwa notification kupitia kwenye kifaa ambacho wewe unakitumia. Lakini kwenye uchaguzi ni wa kwako, kipi uweze kukitumia kuweza kufuatilia taarifa hizi, kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu, ruksa kabisa. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Timu ya wananchi ama wananchi bwana, wana mchezaji anafahamika kama Juma Balinya, moja kati ya striker ambaye alikuwa ni mfumaniaji nyavu mzuri kwenye ligi ya Uganda kwa msimu uliomalizika. Juma Balinya amesema kwamba ama anasema kwamba anaanza kazi rasmi mbele ya Township Rollers baada ya kushindwa kutupia bao kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Naizungumzia ile siku ya kilele cha mwananchi. Yanga ambayo itamenyana Township Rollers siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa, ikiwa ni mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika. Balinya ambaye alifunga mabao 19 akiwa na Polisi ya nchini Uganda msimu uliopita amesema kuwa mashabiki wa Yanga wataanza kufurahia mabao yake wakati ambao atapambana na Rollers. Wacha ni mnukuu Balinya anasema hivi: kwanza ni washukuru mashabiki wote wa Yanga kwa kile ambacho walitufanyia katika wiki ya mwananchi. Walikuja kwa wingi kwa ajili ya kutusapoti, jambo ambalo lilitufanya tujisikie vizuri. Lakini kwa matokeo ya mechi ile haikuwa jambo baya ambalo tulilifanya, kwa sababu ndipo ama ndio mechi yetu ya kwanza kubwa. Lakini pia niwaambie kwamba ni swala la muda pekee kabla ya kuona mambo mazuri. Tuna kikosi kizuri hadi sasa, niwaahidi mtafurahi katika msimu ujao wa ligi pamoja na ligi ya mabingwa katika mchezo wetu huu ambao tutacheza na Township Rollers. Mwisho wa kumnukuu Juma Balinya. Yanga ambayo ilitoa sare na zungumzia siku ya Jumapili kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia goli hilo ambalo lilifungwa na Patrick Sibomana, namzungumzia Papi, kwa mkwaju wa penati ambalo weza kuwafanya Yanga kuweza kumaliza dakika 90 wakiwa na sare ya goli 1-1. Kwa hiyo Juma Balinya amehakikisha ama anawahakikishia kabisa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwamba bado hajaanza kazi rasmi, ila kazi ataianza rasmi siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa kuweza kuhakikisha kwamba anapata tiketi ama anapata alama ambazo zitawezesha wao kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Mchezo huu ambao utachezwa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na tiketi tayari zimeshatangazwa bei ama viingilio ambavyo wapenzi pamoja na mashabiki wataweza kulipia ili kuweza kushuhudia burudani hiyo. Lakini pia nitahakikisha kwamba na kusogezea maeneo ama sehemu ambazo utakuwa ukipata tiketi ama unaweza kuweza kupata tiketi. Nafikiri kuanzia kesho mapema, kuanzia leo nazungumzia, watatangaza ama watasema ni maeneo gani ambako tiketi hizo zitakuwa zinapatikana, na sisi Voice Kitaa TV tutahakikisha kwamba tunakutajia maeneo hayo ili uweze kuweza kujipatia tiketi yako, kwa sababu timu inapocheza tunatakiwa kwenda kuisapoti ili kuweza kuwapa moyo wachezaji. Mchezaji anapokuwa uwanjani alafu akiangalia ile shangwe la jukwani, ndiko anazidi kuweza kujituma zaidi. Una maoni ama una chochote ambacho unaweza kukiandika, basi ni ruksa, usisite, andika maoni yako, halafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini nikukumbushe ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo Itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia kwenye kifaa chochote ambacho wewe utakuwa unakitumia. Uchaguzi ni wa kwako. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtoto wa karibu pia ni ruksa, sio dhambi kabisa. Wakati huo ukiendelea kutufuatilia kupitia hapa, unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako kwa bei nafuu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na hapo utajibiwa ama ujumbe wako utajibiwa na mtu wetu ambaye atakukaribisha kwa uzuri na utapenda kuweza kuhudumiwa na sisi. Nikutakia wakati mwema. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV.